Wakazi wa kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamepongeza zoezi la upimaji ardhi linaloendelea pamoja na urasimishaji unaokwenda sambamba na uchongaji wa barabara za mitaa ili sasa makazi yao yatambulike katika mfumo rasmi. Wakizungumza wakati uongozi wa bodi wa shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC walipofika katika kata hiyo kufuatilia na kuangalia zoezi la upimaji na urasimishaji, wamesema wanaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imemaliza mgogoro huo wa muda mrefu kwa amani, huku wananchi wa hali ya chini pia wakifaidika na mpango huo wa urasimishaji.
Shukuru serikali kwa kutufanyia mambo mradi huu wa DDC, kwa sababu migogoro tuna hakika itaisha na imeisha. Tunachosubiria tu ni zoezi la kupata hatimiliki zetu, na pia tunaona maendeleo ya DDC yanavyoenda ni vizuri, na hadi sasa hivi hakuna mgogoro wowote zaidi ya wananchi kushukuru na kufurahi kupimiwa maeneo yao.
Ninashukuru serikali kwa zoezi ambalo wamekuja kutufanyia la kutupimia viwanja vyetu na kutuhakikishia upatikanaji wa hati. Na tunamshukuru Rais kwa hichi alichotufanyia, kwa sababu ulikuwa unaweza ukakaa huna uhakika na mipaka yako, huna uhakika na kwamba kesho ni nani anakuja na kudai, sijui ni mwenye shamba, sijui ni mwenye eneo, sijui mwenye ardhi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi migogoro imeelekea kuisha katika eneo letu la utulivu.
Sababu tumechukua muda mrefu, lakini tulikuwa tunashindwa kuendeleza kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinatokea. DDC wametuhakikishia wao kama serikali ya kuwa sisi ndio tutakuwa wamiliki halali.
Bodi shirika la maendeleo Dar es Salaam William Bomani amesema mpango wa urasimishaji na upimaji unaokwenda pamoja na ukarabati wa barabara za mitaa utaendelea kwa kasi ili sasa kila mwananchi ajue mipaka yake pamoja na kuliendeleza zaidi eneo hilo la Mabwepande.
Kana kupitia kwa wananchi, kuwashirikisha na kupitia mkoani, mkuu wa mkoa akielewa tunafanya nini, ili bodi ya kwetu na meneja mkuu wanapofika huko waweze kupokelewa.
Nia ni kwenda kuliboresha hili eneo kwa manufaa yao pia, ili hata kila anayekaa katika eneo lake awe na uhalali wa kukaa au amepata hati ya kumiliki katika eneo lake, lakini pia hata miundombinu katika eneo hili inakwenda kuboreshwa na kufanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la Mabwepande.
Tuelekee sasa Songwe ambapo miti